Na mtakuwa tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea katika majengo ya Senate. Kuelekea kwingineko ni kwamba wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Wajir wamemtimua waziri wa kilimo na mifugo wa kaunti hiyo Yussuf Abdi Gedi. Kulingana na wawakilishi wao hao ni kwamba Gedi amekuwa akitumia vibaya ofisi yake huku akihangaisha wafanyikazi wa idara hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi kuona iwapo atatia sahihi mswada huo na kumng'atua mamlakani waziri huyo.
Waziri wa kilimo na mifugo katika kaunti ya Wajir, Yussuf Gedi, amekuwa waziri wa kwanza kutimuliwa na bunge la kaunti hiyo tangu serikali ya ugatuzi kuanza, kufuatia mswada uliowasilishwa na mwakilishi wadi wa Habaswein Hussein Dahir, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya idara ya kilimo kwenye bunge hilo.
The impeachment has been successful. We have no any ill motive against our brother Yusuf, only that he failed to deliver on the service to the people of Wajir.
Gedi anatuhumiwa kutumia vibaya ofisi yake ikiwemo ufujaji wa mali ya umma na pia kutoa zabuni kiholela bila kuzingatia kanuni na sheria zinazohitajika.
Hata ripoti yenyewe inaonyesha ya kuwa kulikuwa na milioni 12 ambapo ilitengwa kwa sababu ya masamaki, kwa idara ya samaki, na ikatumiwa kivingine bila kujulikana.
Kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza madai ya waziri huyo iliweza kuthibitisha kuwa asilimia 75 ya madai hayo ni kweli.
It is the responsibility of this house, as a responsible house representing the people of Wajir, to take its constitutional responsibility seriously by providing the oversight role that's required.
Wawakilishi wadi 30 walipiga kura na kupitisha mswada huo baada ya kulijadiliwa kwenye bunge hilo. Spika wa bunge hilo sasa anatarajiwa kuwasilisha mswada huo mbele ya gavana wa kaunti hiyo ili aweze kutia sahihi na kumbandua waziri huyo mamlakani.
The adopted report has passed the House, so it is now upon the Speaker's office to write to the governor to recommend the CEC be dismissed.
I think this is going to be sending a parting shot to those ones in the executive to ensure that they must be able to undertake the mandates that they were really being appointed for.
Wawakilishi wadi hao wameahidi kuchukua hatua sawia kwa waziri yeyote ambaye hatatekeleza wajibu wake ipasavyo afisini. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.